Agano la kusaidiwa na Mungu. Nikusema neno agano lisikusumbue wala usilibebe katika mtizamo mgumu. Agano maana yake una nafasi yako ya kufanya na Mungu ana nafasi yake ya kufanya, right? Anza kuandika sasa. Agano maana yake una nafasi yako ya kufanya na Mungu ana nafasi yake ya kufanya. Hiyo ndo maana rahisi ya agano. So tukisema agano maana yake una nafasi yako ya kufanya, alafu na Mungu ana nafasi yake ya kufanya. Agano maana yake una nafasi yako ya kufanya na Mungu ana nafasi yake ya kufanya. Ukristo ndio umejengwa hivyo. Kuna mambo unawajibika kuyafanya wewe, alafu kuna mambo yeye anawajibika kuyafanya. Tena anawajibika kuyafanya katika mwitikio wa kile ambacho wewe umekifanya. Unapoona Zaburi sura 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Maanake hawa wacha Mungu kuna vitu walivifanya, alafu kwa sababu ya vile walivyofanya na Mungu akafanya kitu kingine. Vitu walifanya wao na Mungu akafanya kingine. Kwa tukisema agano la kusaidiwa na Mungu, una mambo ambayo ukiyajua wewe ukayafanyia kazi, sasa Mungu atawajibika kukusaidia. Are we together? Kuna kitu ambacho kikifanya Mungu sasa naye anaweza kufanya. Very important. Kwa sababu kusema agano la kusaidiwa na Mungu ni kuna mambo ambayo ukiweza kuyafanya, ukayajua, ukatembea nayo, basi unamweka Mungu katika ulazima wa wakati wote kukusaidia. This is a contract. Maana ukifanya na yeye anawajibika kwa lazima kufanya kwa kitu. Na nisikilize, ibebe hii siri nitakao kufundisha kwa siku hizi tatu, ipeleke kwenye uchumi, ibebe ipeleke kwenye familia, ibebe ipeleke kwenye ndoa, and you will be amazed. Utashangazwa na matokeo ya baraka ambayo utakuwa unayaona. Hii ni siri. Kwa hiyo ambacho nitakufundisha hapa sio notes wala sio mafundisho, nitakupa siri. Nitakupa siri itakayopelekea kusaidiwa na Mungu kila wakati, itakayopelekea kusaidiwa na Mungu kila siku. Biblia inasema hivi kwa kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Inaposema mwe radhi, haina maana ya kwamba be limited on where you are. Haina maana ya kwamba mkwame hapo mlipo na mridhike tu. Na mridhike tu na hali hizo za maisha. No. Anaposema muwe radhi na mazingira mlionayo ni kwa sababu kuna kitu amekisema. Oh, this is wonderful. Anaposema uwe radhi na mazingira ulionayo, hana maana ya kwamba tosheka na hiyo level. Akutaki uanze kufanya vitu vingine ambavyo haviko kwenye agano, kwa sababu anasema hapo kwenye mstari wa 6, kwa sababu yeye mwenyewe amesema sitakupungukia. Sitakupungukia kabisa. Yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Ni mstari ambao toka siku ya kwanza niliposoma ulibadilisha sana fikra zangu. Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Alafu angalia upande wetu sisi. Unaona yeye amesema, yeye amesema, upande wake yeye amesema. Alafu nasi tuthubutu kusema kwa sauti kubwa, kama uko hapo kweli, kwa sauti kubwa, nasi tuthubutu kusema Bwana ndiye anisaidia, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Kwa kuna kitu inaitwa agano la kusaidiwa na Mungu. Zaburi sura ya 37, tuanze kusoma mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Zaburi sura ile ya 27, 37 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Alafu nitakuwa kwenye Zaburi hiyo hiyo kwa siku hizi tatu, na utashangazwa na mambo ambayo Bwana Yesu atakufunulia. Mstari wa 23. Zaburi sura 37 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Alafu tutabaki hapo. Na kesho sasa tutaendelea kuanzia 26 mpaka 40. Utashangazwa na mambo mazuri ambayo Bwana atayasema hapo kwako. Mstari wa 23, no, unaweza wewe ukaanza kusoma kuanzia juu na itakufurahisha. Yeah.
Na hii ni Zaburi ya Daudi. Najua sio kila zaburi imeandikwa na Daudi. Hii ni ya Daudi. Mstari wa 23. Biblia inasema hivi, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Nasikilize, kabla hujafikia kwenye hitimisho la Mungu kukusaidia, tena kusaidiwa mno ajabu, ni lazima hatua ya kwanza itokee. Na hatua hiyo ni nini? Ni Mungu kuimarisha hatua zako. Mungu kuimarisha hatua zako. Anasema Daudi, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Na moja ya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako ni kuziongoza hatua zako. Kwa sababu Biblia inasema haiko ndani ya mwanadamu kuziongoza hatua zake. Tunaposema kuziimarisha, lugha nyingine ni kuzioda, kuziongoza. Kiingereza sema ordered by the Lord, maana zinaongozwa na Bwana. Mungu hawezi kupeleka kwenye hitimisho la kusaidiwa mno ajabu isipokuwa moja, ameanza kuongoza hatua zako. Na hii ni siri niliwahi kuwafundisha hapa mara kadhaa. Yeremia aliwahi kuzungumza kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Uandike just for memory. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Biblia inasema haiko katika uwezo wa mwanadamu kuziongoza njia zake. Haipo katika uwezo wa mwanadamu. Naenda kushangaza anachokisema Yeremia. Yaani hutakaa uweze kuziongoza hatua zako. Ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wako. Unamtaka Bwana kila wakati. Unamtaka Bwana kila wakati. Ndio maana Daudi anasema kwamba hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Nisikilizeni watu wa Mungu. Nawafundisha mambo mara kwa mara na yarudia mengine ili ya tengeneze mfumo mpya wa kufikiri ndani yenu. Ya kwamba unadaiwa kumdai Mungu kila siku. Unadaiwa kumdai Mungu kila siku ya kwamba hapa naendaje, hapa nafanyaje. Na hata kama hata kujibu, we mwambie hivi, hapa naendaje. At least you prove that point of humility. Angalau uthibitishe hiyo sehemu ya unyenyekevu ya kwamba wewe hautoshani kuendesha maisha yako. Ndio maana Daudi akarudi akasema, katika uzoefu wangu wa kutembea na huyu Mungu nimegundua kitu kimoja, ya kwamba ili Mungu aende kusaidia tena mno ajabu, lazima aanze kuimarisha kwanza hatua zako. Ndio tunamwona mtu pekee ambaye anasifika kama ana moyo wa Mungu, ila ndio mtu pekee ambaye alikuwa anauliza sana kwa Mungu, ikuonyesha kwamba alikuwa haendi kwa uzoefu. Anaanza kusema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Na kupeleka mahali utaelewa vizuri tu. Angalia mstari wa 24. Angalia mstari wa 24. Tunazungumzia kusaidiwa na Mungu. Sasa nataka nikuelezee kwenye mstari vizuri unielewe. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nisikilize. Hakunaga shida ya kupata changamoto kwenye njia sahihi. Naomba nirudie sentensi yangu. Hakunaga shida ya kupata changamoto kwenye njia sahihi. Unapopata changamoto kwenye njia sahihi ni sehemu ya utukufu. Ila changamoto mbaya za kimaisha ni changamoto ambazo zinatokea nje ya njia sahihi. Biblia inasema yeye aipenda njia yake. Kwa maana yake angalia, hata kama ajapojikwaa hataanguka chini. Kwa nini? Kwa sababu yupo katika njia ambayo Bwana amechagua. Ameongozwa na Bwana. So when you are led by God, hata zile changamoto ambazo zinakuja zinakufuata hazinaga shida. Ni sehemu ya kutengeneza story ya utukufu, kutengeneza weight, kuongeza uzito wa ushuhuda wako. Ndio maana ni muhimu sana hata tunapopata changamoto za kimaisha ziwe ndani ya uelekeo sahihi wa kimungu. Yeah. Ajapojikwaa hataanguka chini. Kwa nini hataanguka chini? Ni kwa sababu hatua zake zimeimarishwa na nani? Na Bwana. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana anamshika mkono na kumtegemeza mtu aliyemwongoza. Naomba nirudie. Bwana anamshika mkono na kumtegemeza mtu aliyemwongoza. Hebu nisaidie kuandika hiyo point. Bwana anamshika mkono na kumtegemeza mtu aliyemwongoza. Yeye aliyemwongoza ndiye ambaye anamshika mkono na kumtegemeza. Kwa hiyo mshika mkono na kumtegemeza yule aliyemwongoza. Yes. Ndicho nachoamini ya kwamba hata unavyomtafuta Mungu namna hii, Kuja hapa kwenye maombi haya ya mfungo, I am full persuaded, na uhakika uliopita maswali, uliopita mashaka, ya kwamba haiwezekani ukamtafuta Mungu hivi alafu Mungu asikuongoze. It's by default atakuongoza tu. I tell you. Yeah. Yeah, hata kwenye kitabu cha Isaya sura ya 58 kuna sehemu kama matokeo ya saumu, Biblia inasema Bwana atakuongoza daima. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu, nimewahi kufundisha hapa, unapofunga na kumtafuta Mungu hivi, moja ya zawadi ambayo unaipata ni kuongozwa na Bwana daima. That's very powerful. Bwana atakuongoza daima. Ajapojikwaa ataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Unaona hawa watu eh? Huyu ni mtu ambaye alitembea na Mungu na akapata matokeo, anakupa siri. Anakwambia Bwana, nilipojikwaa sikuanguka, na Bwana alinishika mkono na kumtegemeza. Huyu ni Daudi, David. Mstari wa 25 tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Na alikuwa kijana, nami sasa ni mzee, eh? Sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Tusome mstari wa 25 tena kwa sauti kubwa. Na alikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa. Rudia tena, sijamwona mwenye haki ameachwa. Rudia tena, sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Nilikuwa naongea na watu fulani hapa, nikamwambia hivi, watu wote ambao wanaombaomba chakula, watu wote ambao mnaombaomba chakula, that is out of covenant. Hiyo ni nje ya agano. Kama ikiwa ndo namna ya maisha. Ndio maana haiwezekani mtu wa agano akaombaomba. Atasaidiwa. Sizungumzii ile issue ya kusaidiwa kwa jioni moja, ila ile ombaomba serious haiwezekani. Biblia inasema hivi, mzao wake ataomba chakula. Pia anasema hivi, na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi muona mwenye haki ameachwa. Yaani manake sijawahi kumwona mwenye haki yuko peke yake kwenye jambo. Bwana alimsaidia tokea ujana wake mpaka amekuwa mzee. Yaani maana yake, nisikilize, mwenye haki ni mtu ambaye kibibilia anapaswa kusaidiwa na Bwana toka akiwa mtoto, toka akiwa kijana mpaka kwenye uzee wake, anapaswa ku experience msaada wa Mungu. Yaani nisikilize kwa makini, unapaswa kuona msaada wa Mungu kuanzia kijana mdogo mpaka unakuwa mzee, mpaka ile una miaka 100, ukiangalia nyuma unaona safari ya kusaidiwa na Mungu tu peke yake. Uwe ni ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Uone na kuona ushuhuda huu, Bwana alinisaidia, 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 alinisaidia. Sijawahi kumuona ameachwa. Na kule tunasemaje? Yeye mwenyewe amesema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Vina link. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake ubarikiwa. Huko nitaendelea kesho. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja. Wakati mimi natafakari agano la kusaidiwa na Mungu, Roho Mtakatifu akaanza kumleta mtu huyu anaitwa Daudi, ambaye ni template ya maisha yangu. Yaani kila wakati mtu ambaye anamtafakari sana kwenye Biblia ni David. Ni mtu ambaye ana matokeo ya ajabu sana. Tukizungumzia matokeo ya mtu kusaidiwa na Mungu, hatumzungumzie Uzia, kwa sababu Uzia it was occasional, ilikuwa ni tukio tu. Yeah. Kwa sababu tunamuona ndani ya ule muda amesaidiwa, kwa sababu alikuwa chini ya Zekaria, baadaye anaharibu tena, anaharibu sana tena, anaharibu vibaya sana. Kwa nini tujifunze in full, katika ukamilifu, kwa mtu ambaye alisaidiwa baadaye akaachwa? Hapana. Tuone mtu ambaye Biblia inasema katika mwisho wa siku zake alikuwa amejaa heshima, alikuwa amejaa utajiri. Yaani mpaka mwisho wa miaka yake watu walimsalute David. Mpaka mwisho wa maisha yake walisema kwamba ni mtu ambaye ana Mungu. Mpaka mwisho wa maisha yake walimpa heshima. Huyu ni mtu aliyesaidiwa. Wakati na msoma Daudi, kila wakati nikiwa namsoma Daudi ninakuwa inspired, nafurahishwa na maisha ya Daudi. Ndio maana natafuta mara nyingi sana kujua ni mambo gani Daudi alikuwa anayafanya. Taanza kuyafundisha wiki hii. Nataka kuona msaada wa Mungu kwenye uchumi na kila eneo kirahisi. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Tunamuona Samueli anaingia kwa nyumba ya Yese. So naomba niwape ufunuo nyuma yake hapo. Kila mtu anisikilize. Huyu kijana ni kijana mdogo sana. In fact, napozungumzia swala la kuchunga kondoo, nazungumzia ni teenager. Kwa Kwa sababu vijana kama vijana wa kweli walikuwa wanaenda vitani. Maanake tukubaliane ya kwamba Daudi hakuwa kijana wa rika la kina, tuseme labda kijana rika la kina nani hapa, kina Joakim, hakuwa kwenye hilo level. Alikuwa ni kijana mdogo tu, teenagers kama kina Elias, wadogo wadogo hawa. Kwa nini nimesema vile? Ni kwa sababu kama angelikuwa ni kijana, Biblia inasema kwamba nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, basi angekuwa vitani. Angekuwa vitani. Alikuwa ni mtoto mdogo tu, teenagers. Na mnaelewa teenagers ndio ambao wanachunga ng'ombe vizuri sana. Yeah, teenager. Alikuwa ni teenager, alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye hafiti kabisa kwenye masuala ya kijeshi. Tukubali ya kwamba alikuwa ni kijana mdogo. Sasa huyu kijana Samueli ameingia kwenye nyumba. Bwana amemuongoza kwamba patakuwa na mfalme mle ndani na wanapaswa kwenda kumpaka mafuta. Huyu mtu wa Mungu anaingia kwenye nyumba ya Yese, kwenye mlango wa nyumba ya Yese. Anaanza kuleta watoto. Anapita Eliabu. Anataka kuinuka kumpaka mafuta. Bwana anamwambia hivi, usiangalie kama wanadamu wanavyoangalia roho. Usiangalie kibinadamu. Usiangalie umbo na muonekano wa nje. Mimi siangalie kwa namna hiyo. Akafikiri nani huyu Shama? Labda atakuwa ni Shama. Lakini Bwana akasema wala sikumchagua huyu. Akapitisha mwingine, sikumchagua huyu. Akapitisha mwingine, sikumchagua huyu. Akapitisha mwingine, sikumchagua huyu. Nisikilize. Wanaopitishwa pale mbele ni watu ambao wanatetewa na baba. Yaani manake baba mzazi ndiye ambaye anajua na vigezo. Kwa hiyo baba anasema pita Eliabu. Anaposema pita Eliabu manake vigezo vya baba mzazi vinasema hivi, huyu ndo anafiti kuwa nani? Mfalme. Alafu Mungu akasema hakuna hata mmoja hapa niliyemchagua. Samuel inabidi akamate acheki na antena za ndani. Nini kinatokea hapa? Hakuna mwingine. Baba akasema anyway, yupo. Lakini yuko kule mbugani. Baba anajaribu kuonyesha kitu gani? Hana vigezo vya kuwa mfalme. Huyu ni kijana ambaye ameanza kusaidiwa na Mungu tokea akiwa mdogo sana. Yaani wenzake wanapewa vigezo, wenzake wanatetewa. Labda Shama, muone Shama alivyo. Yeah. Yeye hana mtetezi. Amekaa na kondoo wake kule. Hana mtetezi. Wala hajaitwa kwenye kikao. Ingekuwa mzee Yese ni mtu mwenye fair, angewaita watoto wote na kabla ya kikao kuanza angehakikisha kwamba David yupo. Kwa nini David hayupo? Kwa sababu mzee Yese aliamini na kuamini ya kwamba hawezi kuwa mfalme. Mtu yuko mbugani. Bwana akasema huyo huyo ambaye hana mtu wa kumtetea kulingana na vigezo vyake vya kimwili vinavyoonekana ndo niliyemchagua huko huko. Huyu ndugu ameanza kusaidiwa na Mungu kutokea huko. Baba mzazi alijua na vigezo mpaka na Samueli mwenyewe. That's why alipoonekana mbele yao kijana mzuri mwekundu, Biblia inasema hivi, Mungu alimwambia Samueli, inuka haraka ukampake mafuta. Kwa nini? Ni kwa sababu Samueli angekuwa na reasoning. Anasema hivi, aha, Mungu, tunazungumzia mfalme wa Israeli Mungu, wala sio future president. Tunazungumzia mfalme ambaye tunamhitaji sasa hivi. Huyu kijana mdogo tunampeleka wapi? Wakati Mungu anajua Samueli atapata shida kwenye qualifications za nje, inuka mpake mafuta. Huyo ni Bwana anamsaidia mtu. Mungu akusaidie ise. Kuna wakati mwingine unahitaji watu wakutetee. Unamtaka Mungu akutetee. Japo huko eneo ambalo wanatetea watu, lakini Mungu mwenyewe asimame pale na akutetee. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Tokea akiwa mdogo anaanza kuexperience msaada wa Mungu. Hamna mtu ambaye anamtengenezea connection. Baba mwenyewe hajamtengenezea connection. Bwana, kuna kijana changu fulani kako kekundu kazuri kale. Kale kanaweza kukawa rais. Baba mwenyewe haongei chochote kwa habari yako. Kwa sababu kwenye macho ya baba huna vigezo. David kwanzia akiwa mdogo anachunga kondoo. Toka kwenye hiyo, tuna kwenye hatua nyingine. Kama ni kuflash ni kuonyesha baadhi ya vitu. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 34 mpaka mstari wa 37. Naomba nimuelezee kidogo Daudi ili umuelewe vizuri. Tunaposema agano la kusaidiwa na Mungu, likamate vizuri kwenye moyo wako na kwenye akili zako. Imagine bwana mdogo anasimama mbele, alafu hiki, naomba niwakumbushe kitu. Hiki ambacho anakisema ni kabla ya kupakwa mafuta. Anachokisema hiki ni kabla ya kupakwa mafuta. Yaani hiki anakisema anazungumzia experience yake kule mbugani, ni kabla ya kupakwa mafuta.
Anasema hivi, mtumishi wako nilikuwa nachunga kondoo, tena katika namna rahisi, kuchunga kondoo wa baba yangu, alafu akaja simba akamkamata mwanakondoo. Mimi humfuata, mimi humfuata, mimi humfuata, mimi humfuata, mimi humfuata. Unamfahamu simba? Si mwana simba. Mimi humfuata yule simba. Ni kitu gani kilikuwa kinampa ujasiri David mbugani? Mimi humfuata simba, nikampiga, nikampokonya mwanakondoo. Wakati Sauli anatoa macho na kushangaa, anaambia hilo halitoshi. Alikuja dubu. Dubu. Dubu ni mnyama fulani mwenye kucha mbaya sana, mkorofi na ana nguvu, ni mkorofi. Akaja dubu akamchukua mwanakondoo, mimi humfuata dubu, nikamshika kidevu chake, nikampiga, nikamuua. Alafu angalia statement anayo conclude, anasema hivi, Bwana aliyeniokoa na makucha ya. Inatupa picha gani? Maana yake ndio Bwana ndiye aliyemwokoa na makucha kule wapi? Mbugani. Kwa hiyo Bwana alikuwa na David mbugani. Hiyo statement inatupa uhakikisho kwamba Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ndiye atakayeniokoa na mikono ya Mfilisti huyu. Maana yake Mungu alimsaidia Daudi kule mbugani kuwaua maadui ambao walikuwa wanakuja kinyume na kondoo wa baba yake. What a man. Mungu alianza na Daudi mbali sana. Haitoshi, anasimama mbele ya Goliath, adui wa kitaifa. Amedili na adui wake binafsi, amedili na adui wa familia yake, anakuja na adui wa kitaifa, adui ambaye analitesa taifa. Nataka uone mtu aliyesaidiwa na Mungu amedili na maadui ambao walikuwa wanakula kondoo. Uliokupata hiyo vision, unakumbuka? Ni simba anakula kondoo. Manake hao maadui wakati mwingine wanashambulia ustawi wa familia. Ni kamateni mbweha wadogodogo wanaoharibu mizabibu. Kuna mbweha wako ushambulia mizabibu ambayo imeanza kuchanua. Listen to me very careful. Huyu bwana mdogo akaanza kudili na maadui wa familia yake na akawaweza. Aliwawezaje? Bwana alimsaidia kuwaweza. Bwana akusaidie kuwaweza maadui wa familia yako. Sema amen kama mtu mwenye imani. Hii haipo kwenye kuchoka mwilini, iko kwenye imani. Kama ndivyo ilivyo, sema amen kwa ujasiri. Oh. Imagine mtu kwanza maadui wa familia. Kumbuka, kama asingemshughulikia huyo simba na dubu, maana yake ungekuwa unapunguza kondoo kila siku. Kwenye familia wengekuwa inapunguza matokeo ya kifamilia kila siku. Angekuwa akirudi baba, simba amechukua kondoo mwingine, na baba asinge argue kwa sababu simba sio fisi na fisi sio simba. Kwa ukiambiwa simba unajua ni simba na huwezi kukasirika, kwa maana yake aliweza kusustain matokeo ya kifamilia kwa sababu Bwana alimsaidia. Ninakuombea katika jina la Yesu uweze kutunza matokeo kwa sababu Bwana atakusaidia. Yeah. Unagundua waliosaidiwa na Bwana watasustain matokeo ya baraka kwenye familia zao na koo zao. Waliosaidiwa na Bwana. Hii inatokea kwenye Ufunuo hii. Hii inatokea kwenye Ufunuo. Yaani inamaanisha kitu gani? Kuna watu mahali hapa ambao watainua familia zao tu. Mimi nakwambia, mko hapa, si mnanisikiliza? Wanaamini wako hapa watainua familia zao tu. So that's very important. Tunamwona hapa anatoka kwenye shida ya kifamilia, anaingia kwenye shida ya kitaifa. Shida ya kitaifa, na Bwana akamsaidia. Tena akamsaidia mno ajabu. Anamwambiaje Goliath? Huyu bwana mdogo bwana, ukimsikiliza vizuri utagundua anasaidiwaga na Mungu. Ukimsikia vizuri anasemaje? Siku ya leo Bwana atakuwa kwenye mikono yangu. Maana ana uzoefu, anajua yeye waga ui. Anasaidiwaga na Bwana kuua. Kwa hata alivyoenda mbele ya Goliath akaongea kirahisi kabisa, siku ya leo anajua yeye waga ui. Bwana atakuwa kwenye mikono yangu siku ya leo. That's why Goliath aliposikia zile sentensi akasema, hapa si deal na mtoto mdogo hapa, na deal na mtu anayejielewa vizuri kabisa. Alishtuka Goliath. Ndio maana akamuinukia, kwa sababu Goliath hakupaswa kuinuka kinyume na yule bwana mdogo. Angepaswa kwanza angepaswa kuwalaumu sana wale jamaa. Mbona mnanidharau sana kumletea mtoto mdogo, ni mfanyaje? Lakini maneno, uzito wa maneno ulimfanya ashtuke. Sema haiwezekani mtoto mdogo akaongea maneno mazito kama haya, isipokuwa na uzoefu na Mungu anayemsema. Alisaidiwa na Mungu, akadili na adui wa kitaifa ambaye ni Goliath. Twende hatua nyingine inayofuata. Andika hiyo sentence. Mungu alimwinulia watu wa kumsaidia maisha yake yote. Si tu kwamba aliwaweza hao maadui, lakini Mungu alimwinulia watu wengine waje kumsaidia.
Kuhakikisha napata matokeo ambayo Mungu aliyakusudia. Hii ndio kitu nataka tu reinforce pia. Ikae kwenye ufahamu lakini iombewe vizuri. Mungu alimwinulia watu wa kumsaidia maisha yake yote. Yaani toka siku ya kwanza anaingia kwenye nafasi yake, Bwana alimwinulia watu wa kumsaidia mpaka siku anamaliza, kuhakikisha kwamba anapata matokeo Mungu amemkusudia. Alimwinulia watu wa kumsaidia maisha yake yote. My good God. Hebu andika mtu wa kwanza. Jonathan alimwokoa kinyume na kifo. Imagine. Yaani mtoto ambaye alipaswa kufight na nafasi. Mungu tunayemtumikia isenye tunamwaziaga kidogo. Hivi na habari Jonathan ndiye alikuwa ni mrithi wa Sauli. Mapambano yote ya Sauli anampambania Jonathan. Nataka mnisikilize watu wa Mungu. Usinisikilize tu kupitia John, nisikilize kwa kunielewa. Na maanisha hivi, Jonathan ndo mrithi wa nafasi. Baba anapambana kutafuta kumuua Daudi ili mtoto akae. Kwa wala baba apambani nafasi mwenyewe. Tayari ana miaka 40 kwenye ufalme. Ameshachoka. Anaelekea miaka 70 na kitu. Anampambania nafasi huyu kijana anaitwa Jonathan. Lakini Jonathan anampambania Daudi. Hivi mnafikiri Jonathan na baba yake wangejishika kumpiga Daudi, angechomokea wapi? Kwa sababu angalia, Jonathan aliwahi kuwa mji mzima peke yake. Kama mnakumbuka vizuri. Aliwahi kupandia mji mmoja peke yake na akaupiga mji wote yeye na mshika silaha wake wawili wakaupiga mji mzima. Unapozungumzia Jonathan unazungumzia mwanajeshi ambaye alipaswa kurithi nafasi ya ufalme. Huyo ndiye alikuwa mrithi wa Sauli. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa na agano la kumsaidia Daudi, alimfanya mrithi mwenyewe kukubali ya kwamba mimi sio mrithi, huyu ndugu ndo anapaswa kurithi nafasi. Sema amen kama unanielewa. Imagine Mungu aliingia kwenye moyo wa Jonathan akamtuliza na kumwambia hivi, bwana huyu jamaa ndo anapaswa kushika hii nafasi, wala usifight. Alafu unajua Mungu akaweka jambo la tofauti sana kwa Jonathan. Biblia inasema hivi, wakapendana wakawa kama nafsi moja. They became soulmate. Usio kafikiri ilikuwa ni kitu cha kimwili, ni Mungu aliingia ili amsaidie Daudi. Kuna wakati kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura 19 mstari wa 2 utagundua baba yuko mezani anapanga njama kinyume na Daudi, alafu dogo anatoka mezani anaenda kumtafuta Daudi. Uko wapi? Asema mzee anakuua muda si mrefu, kimbia. Mnakumbuka kuna wakati wamekaa wanaongea, wakati anapanga njama kinyume na huyu mwana wa Yese, dogo akainuka akasemaje? Baba, huyu bwana mdogo alituokoa sisi na Goliath. Alikushinda mzee. Tuongee ukweli mzee, alikushinda. Goliath amekushinda. Umekalisha watu siku 40 wanatukana kule na umeshindwa kuwasaidia. Lakini bwana mdogo huyu akaja kutusaidia, tumwache tusaidie nchi hii. Tusifight naye. Baba akasema, mwana wa mpumbavu wewe. Baba akarusha mkuki. Akamgusa mwanae. Mwanae akasema, alimtukana tu si baya sana. Mwana wa nani? Mwanamke gani? Mwanamke kama Aramu. Pumbavu mkubwa wewe. Mimi na fight kwa ajili yako upate nafasi. Alafu namtetea mtu, mimi ndo nakusaidia wewe. Akamrushia mkuki jamaa akaukwepa kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi. Hawaga hawafiki pumbavu. Akatoka anakimbia chakulani. Akaenda kumwambia Daudi, mzee amekasirika, kimbia. Unakufa. Imagine Mungu alifanya kama jambo kama lile. Mungu anaweza kuingia katikati ya maadui zako. Wakaja kuambia njama za maadui. Si ungepokea, si ungepokea, si ungepokea, si ungepokea. Angalau waje mjumbe mmoja aseme hivi, unajua wanafanya hivi na hivi, mimi nimejitoa kwa kweli, mimi sitaki. My good God. Ala makatoshke vila manda rabakos. Lagabakoske vila. Angalia. Aka imagine mtu aingie kwa Jonathan, Mungu aingie kwa Jonathan na ageuze moyo wa Jonathan. Alafu ambatane na David. Jesus. Unawezaje mzee? Kama sio kusaidiwa na Mungu. Huko ndo kusaidiwa na Mungu. Yaani uko hivi, wakati watu wanatengeneza mashauri ya uovu, mmoja Bwana anamtupia kitu kwenye moyo wake, kwa afu akishamtupia kwenye moyo wake, anaanza kusema hivi, lakini kwa nini wamuue? Lakini kwa nini wamfanyie hivyo? Sio vizuri. Katikati ya mashauri yao. Ndio maana yake ninayosema mimi hapa. Mungu akamwinulia Jonathan. Haitoshi. Samueli wa kwanza sura ya 22. Tena angalia, ni muda mfupi mfupi tu. Kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Adulam, Bwana akamwinulia watu 400. 400. Hai. Majitu 400 akaja akamwambia, tuko hapa. Wewe uwe jemedari wetu. Tuko hapa. Japo ni kweli walikuwa na madeni, wamechoka, viatu vyao vimekatika. Tuko hapa David, tuko hapa. Unajua, nisikizeni kwa makini. Haijalishi ya kwamba, naomba niwape siri ndogo. Haijalishi ya kwamba wamechoka mbaya, cha msingi wako 400. Watu 400 si wachache. Imagine nyie mlioko mahali hapa, nyie mlioko mahali hapa hamfiki 100. Au tuseme labda mko 150 mlioko mahali hapa jioni ya leo. Haya, ongeza kundi hili mara tatu. Ndio limekufuata shimoni. Linakwambia hivi, tunakukubali mzee, kuanzia leo uwe mfalme wetu. Hata kama ulikuwa una hofu utakuwa jasiri. Point ya msingi sio hali walionayo. Point ya msingi ni watu 400. Wanakufuata shimoni, wanakuambiaje? Tunatambua ya kwamba you are the hero of this country. Wake up David, we are here with you. Let's fight. Ha, tupigane Daudi, tuhakikisha kwamba mfalme umechukua. Wakamtoa Daudi shimoni. Daudi akatoka shimoni na ujasiri. Watu 400. Wakamwambia kwamba haiwezekani ukajificha, tutoke hapa na ufalme tunauchukua. Wakaanza kutembea na Daudi kutokea siku hiyo. Kama ufahamu vizuri, mbele waliitwa mashujaa wa Daudi. Hawa choka mbaya wale. Tena Biblia inasema hivi, ni watu wa jamaa yake, ni ndugu. Maana akina Abishai walikuwa pale, akina Asaheli walikuwa pale, akina Yoabu walikuwa pale. Majuto akamwambia hivi, I say, inuka hapa, tunakutegemea wewe. You are the hero of this country. Bwana akunulie watu katika jina la Yesu. Yaani akunulie watu ambao wakiongea mbele yako unajisikia ujasiri na kuinuka tena katika jina la Yesu. Mimi mwenyewe naitaka hiyo. Hiyo ni nzuri sana. Ndio maana Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22, Biblia inasema kwamba siku kwa siku Bwana alimwinulia Daudi watu wa kumsaidia. Siku kwa siku. Yaani hajakaa vizuri, wanakuja watu wa kumsaidia. Hajakaa vizuri, wanakuja watu wa kumsaidia. Maanake naamini ya kwamba baada ya hawa 400 walikuja wengine, walikuja wengine, walikuja wengine. Biblia inasema hivi, hata wakawa jeshi kubwa mno. Wakawa jeshi kubwa mno. Mimi naomba niishie hapa. Weka mikono yako miwili juu. Mungu lazima tuletee watu Bwana. Mungu lazima atusaidie. Jengee ujasiri ya kwamba ameniita. Nena kwa lugha, waite wasaidizi wa hatima. Mungu aliyemsaidia Daudi, malekusha pari la angradiga sovrahila jegabalakantos vila marande gobrahatos lekeduja barila akatasko vila malegoba kantasko vila maradelos malagibos kevele merekantoshava maragadabalagada la barande goba skaliba soverahanda. Mabinti ita watu. Kuna agano la kukusaidia, kuna agano la Mungu kukusaidia, kuna agano la Mungu kuyasaidia maisha yako. Kuna kitu kinaitwa agano la Mungu kuyasaidia maisha yako. Bwana nisaidie kwa kuinua wasaidizi wa hatima. Hiyo ndio prayer point yetu kwa dakika 2. Omba, Bwana nisaidie kwa kuinua wasaidizi wa hatima. Bwana yasaidie maisha yangu kwa kuinua wasaidizi wa hatima. Baba walete hao jegede parande kopaliga. Haijalishi ya kwamba rekoshka vila maragada baraga rekole baragada baraga, hata kama maadui wanainuka kwa namna gani, hata kama upinzani unainuka kwa namna gani, lakini katikati ya upinzani niinulie wasaidizi wa hatima. E Bwana, niinulie wasaidizi wa hatima. Rekopalika skovila malegoba katapaya agara shalimarande lekapakatoshka vila. Kaskazini ilete wasaidizi wa hatima, kusini ilete wasaidizi wa hatima, magharibi ilete wasaidizi wa hatima, mashariki ilete wasaidizi wa hatima kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Kuna kitu nakiita agano la kusaidiwa na Mungu. Mungu anaweza kumsaidia mtu. Mungu anaweza kumsaidia mtu kuanzia stage number 1 mpaka anamaliza. Mungu anaweza kumsaidia mtu kutoka mwanzo wa maisha yake mpaka ukamilifu wa maisha yake, na akafika kwenye ukamilifu wa maisha yake. Imagine tunamuona Paulo akiwa anakaribia kufa, akiwa anasema nimemaliza kazi, anasema hivi, ninaomba mje Angalau mje upesi, mletee na ile joho, mletee na hivyo vitabu. Angalia, japo katika hali ya kuondoka, lakini bado ana wasaidizi wa hatima kuja kumwona huko aliko na kumletea joho na kumletea vitabu. Kuna Mungu kumsaidia mtu kutoka mwanzo wa pale amemwita mpaka ukamilifu wa maisha yake. Mwambie Mungu, yabebe maisha yangu katika msaada wako.